Mwaka huu uliisha,
The last year,
graduation ilikawia kabisa.
the graduation took long time.
Wapendwa wamejifunza Biblia mahali hapa
Beloved, were taught the Bible here.
karibu miezi 9.
It was at least 9 years, 9 months.
9 months. Hallelujah. Katika kujifunza kwao
In the learning, there were so many.
walikuwa wengi kabisa, walianza karibu 20,
They started almost 20 people,
lakini wanaomaliza leo ni 11.
but those who are finished today are 11.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Hallelujah. Shule kila siku inakalaka ngumu,
School every time is very hard.
surtout Dzaleka, mahali mtu haelewi kitu gani atakifanya maisha yake,
And here in Dzaleka, where somebody doesn't understand what he can make in his life,
lakini nyinyi mlijitolea
but you have just been very, very, very obedient
ndani ya baridi ya mwezi wa 6 wa 7,
in the cold during the June and July month.
kila siku mlikuwa mnakuja.
Every day you were just coming.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Leo ni siku yenu, tuko hapa juu yenu, na ninajua ya kwamba Mungu aliyewaita kwa kazi ya Mungu kuanza leo anaenda kuanza maisha mapya katikati yenu.
Today is your day. We're here for you. And I know that the God who called you for his work from today is going to renew the life.
Mmemaliza shule ya uhubiri,
You have completed the school Bible.
na ndio maana kwenye certificate tunaandika vizuri,
That's why on your certificate we have mentioned well that these beloved are evangelists.
hao wapendwa ni wahubiri, ni wahubiri.
They are evangelists.
Inadetermine kazi yenu vizuri.
It determines your work very well.
Asante sana.
Thank you very much.
Tumpigie Yesu mikono kanisa nzima.
Let's clap hands for Jesus Christ.
Ni kitu cha kupendeza sana.
It's something which pleases.
Basi tutafungua Biblia zetu.
We're going to open our Bibles
Tutaenda kusoma Waefeso.
and read Ephesians.
Waefeso chapter yake ya 4
Ephesians, the chapter 4,
na mstari wake wa 11.
verse 11.
Nasoma kitabu cha Waefeso 4:11 katika jina la Yesu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amina.
12.
12 inasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
12.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninataka tuzungumze juu ya wahubiri tu.
I would like to talk about the evangelist only.
Biblia inasema ya kwamba Paulo anaandikia kanisa,
The Bible says that Paul writes to the church
anawaambia ya kwamba katika kazi hii ya Mungu, katika kazi hii ya Bwana, sikiliza mpendwa, Mungu amewachagua wengine kama vile mitume.
and he tells them that in this God's work, in this God's Lord, listen, beloved, God has chosen others as apostles.
Huyu ni wa kwanza katika hii ministère.
This is the first in these five ministries.
Mtume ni nani?
Who is apostle?
Sitasimamia sana mtume, lakini mtume ni mtu yule anayesaidia kwa kufungua makanisa.
I won't stand on apostle, but an apostle is somebody who assists to open the churches.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda akasema tena, amewachagua wengine kama vile manabii ndani ya kanisa.
And as we continue, it says again that he has chosen others as prophets in the church.
Hakuwezi kupatikana tu mitume.
They should not be only apostles.
Ndio na Yesu akajua bien, akachagua ndani yake, akachagua ndani mitume.
That's what Jesus knew very well. And has chosen amongst them apostles.
Hawa mitume kazi yao ni nini?
And these apostles work what?
Nilisema ya kwamba sitasimama sana kwa mitume.
I say that I won't stand more on apostles, but this apostle is a great job, is to show what will happen in coming days.
Huyu mtume kazi yake kubwa ni kuonyesha yatakayokuja mbele, ni kuambia mtume yale yatafanyika mbele.
It is to tell the apostle what will be done in the future.
Ndio kazi ya nabii.
That is the prophet work.
Kazi yake ni kuambia yale yatakuwa mbele.
His work is to just predict Will come.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu akasema nikachagua wahubiri.
The third thing, he says, I chose also evangelists.
Munisikie wahubiri leo.
Listen to me, you evangelists.
Hamkuchaguliwa na Pastor Joshua hapa.
You were not chosen by Pastor Joshua.
Niye Mungu aliniweka hapa tu nipate kuwafundisha, lakini yule aliwachagua ni Yesu Kristo.
God put me here so that I should teach you. But the one who chose you is Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haiko pasteri yeyote aliyewachagua nyinyi hapa, ni Mungu ndiye aliwachagua akawaleta mbele yangu kwa kazi aliyonipatia ili nipate kuwafundisha, na ndio kile nilifanya tu, na leo ninaenda kukikamilisha.
It is not any pastor who chose you, but it's God himself who chose you and brought you to me for the work he gave me so that I should teach you. That's what I have made. And today, I'm going to come forward and he chose the evangelist.
Akachagua wahubiri. Kazi ya mhubiri ni nini?
What's the evangelist work?
Munisikie tena wapendwa, hii madhabahu haina ya wahubiri.
Listen to me again, beloved.
Je le répète encore.
This altar is not belong to the evangelist. I repeat again.
Usisimame siku moja useme kwa nini pastor hatupatiaki madhabahu.
Don't stay one day and say that why the pastor doesn't give us the chance to stand on the altar.
Hii madhabahu haina ya wahubiri.
This is not belongs to evangelists.
Hii madhabahu ni ya mapasta wetu, wachungaji na walimu na mitume.
This is for our pastors, our shepherds, the teachers, and apostles.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya mhubiri ni kwenda iko na hubiri Injili, Injili kuihubiri, kutoa watu duniani kuwaleta kanisani.
The evangelist work is going and preaching, bringing people from the old to the churches.
Haleluya.
Amen.
Tukuwe tunaelewa wakati tuko tunashwaziri kitu.
We should understand when we chose, we opt for something.
Usiende kusimama Australia, usiende kusimama Amerika, paske vision yangu mie ni mpaka Amerika, dunia mzima.
Don't go and stand in Australia, standing in America, because my vision is America over the world.
Usiende kusimama mwambie mchungaji, na mimi niko na dua ya altar.
Don't stand and tell the shepherd that I have also the right to get something.
Dua ya kuhubiri kwa altar haina dua yako kama evangelist.
I have right to preach. It's not your right as a your right is to go to the markets and preach.
Dua yako wewe ni kwenda msoko kuhubiri. Utafika mahali kuko mapikichi makubwa, utafika mahali kuko malie publique makubwa, ndio ile nafasi wewe unastahili kwenda kuhubiri, kuhubiri nyumba kwa nyumba, ili watu waokoke wakuje kwa Yesu Kristo.
You reach where they are big, also where the public places is whereby you're going out to deliver the word. Preaching house by house, so that people should just believe Jesus Christ.
Wakati unawaleta Wakristo, wachungaji na walimu wanaanza sasa kuwafundisha.
When you bring Christians, shepherd and the teachers, they start now the work of teaching.
Hii mahali ya kalaki ya mahubiri, hii madhabahu ni kalaka ya mafundisho.
This place is not evangelization place. It is for teachings.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akachagua wachungaji, kisha akachagua walimu.
He chose the shepherd and then teachers.
Namna gani leo makanisa, leo katika Injili?
How now today churches? Today in the evangelization.
Ndio maana Injili imeisha sifa, ndio maana watu hawaokoki tena.
That's when the gospel has no more just proud. That's why so many people are not believing.
Kwa maana sisi kama watumishi wa Mungu tumeichafua Injili hii.
Because we are servants of the Lord, we have now dated now the gospel.
Nairudilia, ninakuombea siku ya leo kama mhubiri.
I pray for you today as an evangelist.
Kama utajisurnommer apôtre ni problème yako.
If you're going now to name yourself apostle, it's your problem.
Kama utajisurnommer sijui pasteur ni problème yako.
If you're going to name yourself as a pastor, it's your problem.
Kama utajisurnommer sijui archbishop ni problème yako.
If you're going to name, I don't know, archbishop, it's your problem.
Mais mie nilikuombea sake évangéliste.
But myself, I prayed for you as evangelist.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ila haitakuwa shida kwako, mimi mwenyewe utabeba shida.
This won't be my problem, but yourself will be the owner.
Hakuna kazi ya Mungu kama wakukuwekea mikono.
There is no work of God if they didn't just apply hands on you.
Watu yote walimtumikia Mungu kwa kila stage yote walikuwa wanawekea mikono.
Everyone who served the Lord, for every time they could also apply something on them.
Ndio Paulo anasema aseme, mwende, msiogope, msitishike, kwa maana tuliwawekea mkono.
That's why. That go, don't be afraid. Don't be just fearing, because we have just put hands on you.
Leo tunatafuta kuwawekea mkono kurépandre ile puissance ya Mungu ndani yenu ili muifanye kazi.
Today we want now to put hands on you. You take this power of the Lord in you so that you should work.
Usitishike ulimwenguni.
Don't be afraid all over the world.
Utakufa